Zaidi ya wanafunzi 60 wa skuli ya Sekondari Alkhamis Camp wapatiwa mafunzo ya zoezi la upigaji kura kutoka Tume ya Uchaguzi Ofisi ya Pemba, ikiwa ni moja ya kuwajengea uelewa sambamba na kuandaa wapiga kura bora wa baadaye. Akizungumza katika zoezi hilo la utoaji elimu ya upigaji kura, Msaidizi Afisa Uchaguzi Wilaya Chake Chake Sheikha Kitwana Sururu amesema kuwa kura ni haki ya kila mtu, hivyo ni vyema wanafunzi wanaokaribia umri wa kupiga kura kupata elimu ya zoezi hilo kwa maslahi yao wenyewe. Aidha, amesema lengo la kuwajengea uwezo ni kuhakikisha kuwa hata maskulini wanakuwa na uchaguzi wa haki na salama ili kuepukana na udanganyifu na kukuzwa katika usawa na haki wakati bado wakiwa katika umri mdogo. Hata hivyo, amewataka wanafunzi kujishajihisha wenyewe na kufuata miongozo na sheria zilizowekwa na tume za kuhakikisha wanafikia vigezo vya kupiga kura, ambapo mojawapo ni kuwa na kitambulisho cha Mzanzibari. Akitoa mada ya umuhimu wa mambo yanayokatazwa katika kampeni ya uchaguzi ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Afisa Elimu ya mpiga kura Juma Mkubwa Isa amesema mojawapo ni kutumia lugha chafu na matusi kupelekea uchochezi na kuvunjika kwa amani, hivyo kuwaasa wanafunzi kujikinga na vitendo hivyo.
Zitakazowawezesha wapiga kura kuweza kuchagua au kuto kukuchagua. Wapiga kura ili wakuchague, kuwatia hamasa wapiga kura ili wakuchague ni umuhimu wa kampeni. Sawa, zile sera zako ndizo zitakazohamasisha wapiga kura kuweza kukuchagua. Kumchagua mgombea anayemtaka, kumwezesha mpiga kura kumchagua mgombea anayemtaka. Zile ahadi zako zile, yale mambo ambayo umeyataja ambayo utayatekeleza, ikiwa mpiga kura pengine ndio kiu yake, ndio utamhamasisha yeye kufanya nini? Form 1 kule hawamjui anayegombania ni nani urais. Kwa hiyo kile kitendo cha kupita katika madarasa na kuweza kunadi wale wapiga kura wengine ndio wanapata kumjua, kumbe anayegombania urais ni Mbuni. Sawa.
Wakitoa shukrani, baadhi ya walimu na wanafunzi wa skuli ya Sekondari Alkhamis Camp wamesema wanafunzi kusomeshwa kwa vitendo ni jambo mojawapo linalowajengea uwezo zaidi, hivyo kuiomba tume kuendelea na utaratibu huo.
Sisi kama walimu tumefarijika sana kwa sababu tumesaidiwa kutoa elimu kwa watoto. Watoto wamepata fursa ya kujifunza uchaguzi ni nini na namna bora ya kufanya uchaguzi wa kidemokrasia. Kwa kweli malengo yetu yametimia. Njia bora ni kama hivi tunavyoshirikisha taasisi za serikali kwa kuwafanya watoto wafanye uchaguzi au waelewe masuala ya kidemokrasia na uchaguzi kwa vitendo. Wanapiga kura wenyewe, wanasimamia wenyewe, wanaona maandalizi yote yanayohusiana na masuala ya uchaguzi. Nadhani wakifanya kwa vitendo wanaelewa zaidi kuliko kusoma tu kwa nadharia bila kufanya vitendo. Hata wakija kuwa baadaye wakiwa watu wazima, wakifikisha umri wa kupiga kura, inakuwa ni rahisi kwa sababu anakuwa ameshajifunza akiwa shuleni.
Tumejifunza jinsi ya kupiga kura na tumefunzika alhamdulillah. Lakini pia tumepata pia umuhimu wa kujua jinsi ya kupiga kura. Lakini pia sisi kama wanafunzi hapo mbeleni tutakuwa na uchaguzi wa viongozi. Hivyo tunategemea kuwa tutafata nyenendo zile zile tulizofundishwa leo.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru Tume ya Uchaguzi kuja katika shule yetu, kwani tumejifunza mambo mbalimbali. Tumejifunza jinsi ya uchaguzi kwa sababu tulikuwa tunasikia tu kama kuna uchaguzi, lakini hatujui jinsi gani yani tunaweza kufanya huo uchaguzi ama uchaguzi ni nini, tulikuwa tunasikia tu, lakini kupitia wao alhamdulillah tumejifunza uchaguzi ni nini, sera ni nini, maana mambo mbalimbali. Pia kama mimi mwanafunzi nimechukua fursa hii kuweza kujifunza kwamba uchaguzi ni kitu cha haki na huru.